Karibu ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV, habari tulizokuletea siku ya leo ni pamoja na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema mchakato wa wanafunzi kuishia darasa la sita hauanzi mwaka huu. Mimi ni Oliver Msa, Dar es Salaam. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema mchakato wa mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mabadiliko ya mitaala umekamilika kwa ngazi ya utendaji na umewasilishwa ngazi ya maamuzi ya kwamba hakuna mwanafunzi atakayeishia darasa la sita mwaka 2024 wala mwaka 2025. Vilevile amesema mchakato huo ukifikia uamuzi utatekelezwa kwa umakini na hivyo watatafuta njia ya kati ili watu wasichoke na mabadiliko. Profesa Mkenda amesema watu wamekuwa wakiuliza uliza lakini si mwaka 2024 wala mwaka 2025 na kudai kuwa wanafanya mabadiliko kwa umakini mkubwa sana na kuanza rasmi na wale ambao wataanza darasa la kwanza na si ambao tayari wako shule kwa sasa. Mkenda ameyasema haya Agosti 11, 2023 katika hafla ya utiaji saini hati ya makubaliano baina ya Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika na Taasisi ya Elimu ya Tanzania TETI kushirikiana kuandaa vitabu vya kiada na ziada vitakavyosambazwa shuleni. Ameendelea kusema mchakato wa mapitio hayo ya sera na mabadiliko ya mitaala umechukua muda mrefu kwa sababu ulikuwa shirikishi na wadau wote wamehusishwa. Profesa Mkenda amesema watu wanalalamikia serikali kuwa inaongea tu pasipo kutekeleza. Mkenda amewakumbusha zamani walilalamika mabadiliko ya elimu yaliyofanywa ghafla, kwa hivyo mapitio ya wakati huu yamewahusisha watu wote na fursa ilitolewa na kutangazwa sana na pia kuweka kwenye tovuti na watu walikuja. Aidha, Profesa Mkenda amesema sera ya elimu inataka kutekelezwa kwa mapendekezo iliyotolewa mwaka 2014 kwamba elimu ya msingi iwe miaka 6 lakini elimu ya lazima iwe miaka 10. Hivyo haiwezekani kuendana na mitaala inayoakisi mabadiliko hayo kabla ya mapitio ya sera yenyewe haijapita. Hata hivyo, Waziri Mkenda amesema tayari umekamilika na umewasilishwa ngazi ya maamuzi na ukitolewa umma utatangaziwa na kusema pamoja na kuwa mitaala ilikuwa inakwenda kiufundi imefanywa kukiwa na mabadiliko makubwa ya sera ya elimu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Msa, BNH Veo TV.